Sasa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya amemchukulia hatua za kisheria Kimani Ichungwa kufuatia matamshi yanayodaiwa kuwa ni ya kashfa aliyotoa wakati wa hafla ya umma. Kisa hicho kilitokea Januari tarehe 3 mwaka huu katika mazishi ya mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Katika barua aliyotumiwa Ichung'wah na mawakili wa Natembeya Oringe Waswa na Upani Advocates, Ichung'wah ametakiwa kuomba radhi kwa matamshi hayo. Mawakili hao wamempa Ichung'wah siku 3 kujibu, huku wakisisitiza msamaha huo kuchapishwa kwa ufasaha katika matoleo yajayo ya magazeti ya Nation, Standard na The Star. Kulingana na wawakilishi hao, shutuma hizi zilitolewa bila kujali tabia yake ya kukashifu na kusababisha uharibifu mkubwa wa sifa zake Natembeya na kuathiri uaminifu, uadilifu na hadhi yake kitaaluma. Iwapo Ichung'wah sasa atashindwa kuchapisha msamaha huo, anaweza kukabiliwa na athari za kisheria kama ilivyoainishwa na timu ya wanasheria wake Natembeya.